Afisa habari wa Geita Gold Dida, tueleze tu kile ambacho kimetokea, lakini kwa upambanaji huu wa vijana na ushindani ambao umeonyesha siku ya leo. Afisa habari, habari yako?
Salama, mimi mzima.
Hongereni kwanza kwa timu jinsi ambavyo ilipambana, hatimaye goli mbili zilipatikana, lakini idadi tu ya magoli imewatoa kwenye makombe haya ya shirikisho.
Moja ya kanuni ambazo kimsingi mara kadhaa ukiangalia wataalamu wa masuala ya soka Afrika hata Ulaya pia wamejaribu kupigania kuondoka kwa kanuni kama hizi. Ulaya hakuna kanuni kama hizi. Kwenye michuano Ulaya unakumbuka ilikuwa unakutana na mtu anapata goal advantage, kwa maana unaruhusu goli moja nyumbani ama mabao mawili unatoka kwa idadi ya mabao. Ndicho ambacho kimetokea kwa Geita Gold. Tumeshinda mchezo 2-1, nadhani kwa aggregate inasoma 2-2, sio? Hatujapoteza, tumefanya vizuri, lakini kanuni zinatuondoa kwenye mashindano. Sio kitu kibaya. Kwetu sisi nadhani kuna vitu tumejifunza sana. Kwanza ni mashindano yetu ya mara kwanza tunashiriki kama club, lakini pia tuna vijana wengi ambao wanashiriki michuano hii kwa mara ya kwanza. Lakini hivyo si hivyo tu, ukiangalia pia safari hizi zilikuwa zimetupa funzo. Nadhani next step tutakapofika tutakuwa tumeshajua wapi kuna shida, wapi kuna haja ya kuongeza nguvu na wapi tunapaswa kurekebisha makosa. Huwezi kuwalaumu vijana kwa football waliocheza. Cheza hard work football, wamepambana, tumepata bao mbili. Nadhani sasa hili tunapaswa kulisahau, tu focus. Tuna michuano mingi hapa mbele. Tuna michuano ya ligi kuu, tuna michuano ya Azam Federations, tuna michuano mingine ya kualikwa, si ndio? Kwa tuna michuano kama mitatu. Nadhani vijana wanapaswa kutuliza akili, tutazungumza nao, tutawaambia haya ni mashindano. The first time mnaingia mnakutana na challenge. Next time kirudi challenge inaweza mkawa mmepata. Nadhani sasa ni nafasi ya wawakilishi wengine watatu walioko wamesalia Tanzania, nafasi yao ku step away kwenda juu ili kubakia. Alafu sisi tunatafakari kuona namna gani tutarudi msimu unaofuata.
Kwenye mechi kama hizi kunakuwa na bonus ambazo mama huwaga anaahidi vipi, hii iliahidiwa chochote?
Yeah, of course sasa hivi tumesema tusiziweke sana hadharani kwenye media kwa sababu vitakuwa vinawasumbua akili, lakini tunazungumza na vijana, tunaangalia international game bonus zake zikoje, lakini pia michezo ya nyumbani bonus zake zikoje. All in all tumefanya kazi kubwa, nadhani wanastahili pongezi kwa namna ambavyo wamefikia. Tunafanya kazi kama utawala, najua hatuwezi kuishia hapa. Sasa tuna focus kwenye michezo ya ndani ya ligi kuu pamoja na michezo mingine.
Pengine nguvu hii mmeiwekeza tu kwenye kimataifa, vipi endapo mtairudisha kwenye ligi kuu Geita tutaiona wapi msimu huu?
Hivi ambavyo umeona hapa ndipo ambavyo tutakwenda kucheza kwenye ligi kuu. Hatuna sababu yoyote ya kupoteza wala ya kuzungumza vitu vingi ambavyo vinaweza kuharibu saikolojia ya wachezaji. Nadhani kazi yetu sisi ni kushauri pia na kuangalia namna ambavyo tunakwenda. Kwanza tuwapongeze sana mashabiki. Umeona vibe ilikuwa kubwa, mashabiki wamejitokeza kutoka Geita, wengine wamesafiri kutoka kona zote za Tanzania wamekuja kuitizama Geita. Matokeo haya yamewaumiza, lakini sisi tunaamini ni step moja ya kujifunza step nyingine. Tuna kila sababu ya kufanya vizuri zaidi kwenye michezo inayofuata. Kwa tunaamini nguvu hii inaonekana hapa, tunakwenda nayo chini kwenye ligi, nadhani huko tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante.